Moja ya
Haizi njaona.
Chukua hii soda
soda.
Acha niende ni mwage.
uende umwage huko bro.
Hapana.
Chukua hiyo soda uende umwage.
Na ukikataa
Kwenda kumwaga soda.
Leta hii.
kukunywa hiyo soda,
Unajua shida iko hapa hivi.
Ah, mom, me I still love you.
Sikiza Riaga.
kijana yangu,
Okay.
Shida iko hapa hivi.
ukikataa kukunywa hiyo soda.
Kwenda kumwaga soda.
Shida iko hapa hivi.
Yeah.
Acha ni hiki kiti kwa short.
Yeah.
Si ni kuonja nileta noma.
Yeah.
Sawa.
Onja unipe.
Onja alafu umpatie akunywe.
Katamu.
We ni kuonja.
Si ni kuonja, si kumaliza.
David, acha mchezo. Acha kukunywa hiyo kitu David.
Sasa wewe pia sasa unaendelea.
Sasa imeniua. Sasa niulize hii kitu ni tamu.
Unaendelea na mwenye nilimnunulia.
David, acha kukunywa hiyo kitu.
Sasa hii kitu imeniua.
Mwenye nilimnunulia soda
Acha kukunywa hiyo kitu David.
Hii kitu
yenye
Ikwaje? Ina slap.
Hebu onja tena, onja tena.
mwenye nilimnunulia soda sasa atakunywa saa ngapi?
Ina slap. Ina slap ikwaje?
Leta. Hii kitu imeniua.
Hebu onja tena.
David, si kukunywa, ilikuwa kuonja.
Hiyo kitu ijakuua, sijui ni nini anashuku yeye.
Wewe ushakunywa nusu.
Sasa ni nini anasikia vibaya?
So, Riaga hakuna kitu mbaya hapa hivi. There's nothing bad.
Kitu yenye si yako wewe ushamaliza, umepeleka nusu.
Ni nini anasikia vibaya?
Eh?
David.
Tena hujui.
Deal
David.
Deal done.
done.
Our mission has been accomplished.
Ni nini tena kijana?
Done.
David.
We've accomplished our mission.
Nina uhakika kabisa Riaga
David.
Ni nini kijana?
David.
amekunywa hiyo soda.
David.
David.
We David, what a jokes.
Ni nini tena?
David, hatuko hapa mchezo.
David,
Please, hatuko hapa mchezo.
Hata main mission.
Nini mbaya?
Mimi
Madhi nini?
Naona
usiniulize.
hizi prank zako
imeanza.
Mimi usiniulize.
hapana. David.
David.
Mimi sijui.
David.
Unaona chupa? Deal done, deal done, deal done, deal done, deal
Mimi sijui.
Hujui nini na ni
Mimi sijui.
done.
wewe mpea?
Mimi nimepeana.
Bwana, ama hii ni makojo ya punda.
Kwa ukweli
Hapana, kunywa, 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 kunywa.
Mimi nimepeana wapi?
David.
Mimi
leo hii
Yeah?
nilipatia Riaga soda.
Gravin, unaona hii kitu kweli?
Riaga kweli amekunywa hiyo soda?
Sikupeana huku.
Hii ni soda gani?
Na Siriaga kunywa pia.
Sikupeana huku. Mimi nilipeana soda pale.
Amekunywa?
David.
Ni kama ye hajakunywa.
David.
Huyu ana pretend tu. Hebu kunywa.
David.
Oh, ana pretend.
Yeah. David.
Mama.
Ana pretend.
David, deal done.
Gravin, hebu achana na watu kwanza tusaidie David.
David,
David.
Nisaidie maji.
Maji.
David.
Mama. Na
Nini mbaya? Shida iko wapi?
si umekuwa sawa. We David unatoka ama?
Achana na huyu mtu, unajua umesema unajua story ya hii soda.
Deal done mzee. Na mbona Riaga haja?
Yes, vipi vipi watu wangu wa nguvu. What's up my good people, is your boy here Riaga mwenyewe. Kama kawaida tunasema ni shukran kabla na baada ya kumaliza guys. Definitely nimeona ni siku njema na hii siku njema inaonekana nga asubuhi definitely my people. And that's the reason why nimesema ya kwamba niweze kukuja hapa ili ni update on whatever that is happening. Yeah, my family tulikuwa tumeenda Mombasa na there is a reason why tulikuwa tumeenda Mombasa, though most of the people wako wamejua. Yeah, tulienda Mombasa kwa sababu ya ajili ya Gravins ambaye tulipigana pale hapa right and center na tukaona tume emerge as victorious na Gravins akawa hapo nyuma ya kamera, nitampatia kamera baadaye hawezi akawasalimia. Without wasting a lot of time guys, kama kawaida hido lazima tuanze na maombi, sio? Our Almighty Father, we say thank you for wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. We glorify your name, Jehovah Lord. We lift your name above all the names, Jehovah Jireh. We glorify your name, my God, my Father. May you continue to be with us in each and everything that we are doing, my God and my Father. We put you in front because you are the most wonderful God. We will continue to glorify your name, and it is the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen, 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 amen. Yeah, my family, as you can see, tuko hapa na David, na David ako so much prepared for whatever that is going to come, na ako so much prepared because jinsi ambavyo tulienda kule Mombasa tulikuwa na yeye watu wawili, lakini I'm very sure ya kwamba hata sikuenda na yeye watu wawili, alikuwa mbele yangu after, no, nilienda mbele yake after hiyo sijui vile aliletwa kule.
Yeah. Mbele yake.
And then niko hapa na Vincent. Najua watu wengi sana wamemiss Vincent na wanasema ya kwamba Vincent amekuwa wapi?
Yes.
Definitely my people. Yeah, Vincent is hapa hivi, ako hapa hivi na tunashukuru Mungu kwa sababu naona uwepo ya Mungu inaendelea kukua poa, si ndio?
Yes.
Na most of the people wanasemanga Vincent sijui nini mkono yake. Nataka watu wakuje waangalie hapa. Yeah guys, it was, yeah, Mungu alitenda.
Mungu alitenda.
It was a serious operations yenye hata siwezi sema ni nini ilifanyika.
Yes.
Cameraman nataka umulike vizuri. Yeah, it was a very very serious operation, lakini niliona ya kwamba Mungu alitenda na sasa hii Vincent he's back and najua ya kwamba atawasalimia na Mungu pia bado ataendelea kutenda, si ndio?
Yes. Amen. Amen.
Yeah, so my family, we are here and there is a reason why we are here. Without saying that reason, wacha David na Vincent awasalimie and then tujue mambo iko vipi.
Yeah.
Na before niseme much guys, kama unajua ya kwamba we are having your gift, kindly send your details, ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, if you know we have your gift, kindly send your details because I want to send it for you, sindio? Or I want to send it to you.
Yeah.
So kama unajua niko na gift yako, kindly send your details so that I can send them to you because zimekuja hazikuwa, lakini zimekuja right now. Sawa. So send your gift. I repeat again, if you know ya kwamba niko na gift yako, send your details tonight. By tomorrow nitapatiana hiyo kazi kwa one of us hapa hivi, aende azipeleke mahali ambako zinatakikana, si ndio? So send your details, na kama bado pia uja nini, It is now time, si ndio? Sawa, David, salimia watu.
Yes. Yes, hello, hello, hello guys. Tunasema ni shukran each and every time ni Mungu ametuwezesha tufike hapa, my people. Yeah, we are alive and kicking na tunashukuru Mungu because this far hatuwezi sema ni kwa nguvu zetu, si ndio? But ni kwa uwepo wa Mungu. Yeah guys, tuko hapa hivi yet another day, yet another mission, and we really thank the Lord because he has kept us alive. And the reason is to continue serving him in his vineyard. Otherwise guys, we still have a lot for you people, so continue to be with us, continue to support us, and Mungu aitwe Mungu, si ndio?
Yes.
Yeah, thank you.
Yes, Vincent, salimia watu.
Yes guys, is another day. Tunasema shukran kwa hayo yote Mungu ametutendea. Ametufungulia siku vizuri kuanzia asubuhi hadi saa hii amekuwa nasi, ametutendea mazuri, si ndio? Mi kwanza I'm so grateful kwa yale Mungu amenitendea. Ameniponya, amenirudisha tena saa hii niko wai, niko strong, si ndio? Mkono mnaona iko strong, imebaki tu kukula kula ugali sasa kuifinyilia finyilia vizuri, si ndio? Otherwise asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwa na nyinyi. Yes.
Yeah, so my family, my family, my family. The main reason why nimewaita hapa hivi ni kwa sababu of one great, niseme ni great what?
Yeah. Hey, hii hata is more than great. Yeah, is more than great because hey,
Yeah, so guys, I have an announcement definitely, and that's the reason why nimewaita hapa hivi. It has been long. It is long tangu nikutane na one of the most important people in my life.
Yes.
Na this time nilimwambia ya kwamba I am coming from Mombasa, na nikitoka from Mombasa na kuja kukuona because she meant a lot for me definitely.
First person.
Yes.
So we were supposed tuende kumsurprise kwa nyumba yake, lakini nilisema ya kwamba because sitaki kuenda huko kwanza, nataka akuje hapa hivi at least asalimie watu, watu wajue ya kwamba she is still existing.
Yes.
Can you guess ni nani? David, can they guess kwanza?
Guess, hiyo ni mtihani.
Kama unajua sema ni nani.
Hiyo ni mtihani. Just guess ni nani? Yeah.
Naona a lot of guess, hata kama hii video haijakuwa premiered, naona watu wengi wanasema ni Doreen. Yeah, naona watu wengi wanasema ni Doreen. So guys, if you know my story, if you know whatever that is has been happening in my life, a lot of things zimekuwa zikifanyika, si ndio?
Yes.
And there is this one woman who stood with me at my lowest point, wakati ambaye nilikuwa nafikiria ya kwamba dunia imenitenga. There is this woman mwenye alisema ya kwamba Riaga, mimi nitasimama na wewe liwe na liwalo, na mimi ninamtambua kama mama yangu, si ndio?
Yes.
Yeah, na ninampenda sana hata kama tujakuwa tumeonana for the longest time, lakini najua ya kwamba kwa moyo wangu najua ya kwamba ninampenda sana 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 sana. So my family, nikasema ya kwamba I have to bring her here today because alisema ya kwamba anataka kukutana na mimi.
Yes.
So jinsi ambavyo alisema ya kwamba anataka kukutana na mimi, because you have seen a lot of things zimefanyika pale.
Yes.
Lawi akakuja akasema ya kwamba ametumwa na Madhei na akaambiwa ya kwamba hatufai kufanya wedding kama Madhei mwenyewe hajadhibitisha, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
That's the reason why guys nimekuwa nikipull down zile mambo yangu ya wedding because nilikuwa nataka pia Madhe pia kuja ibariki, ingawa mamangu mzazi yule mwenye mnamjua alikuwa tayari ashaibariki.
Yeah. Yeah. Ashaibariki.
So guys, nikaamua kumuita ili at least mambo ifanyike, si ndio?
Show respect.
So guys, niko hapa na David, niko hapa na Vincent na niko hapa na Gravins, na ninajua ya kwamba mnaongoja to see this beautiful woman.
Yeah.
Yeah, she's my mother, ame struggle na mimi so much, na najua a lot of people maybe wengine wanamjua, maybe wengine hawamjui. So without wasting a lot of time, David, enda ukamlete Madhei.
Yeah.
Yes, my family, how many
Okay, very fast.
Sema hii ni beautiful gift.
people are waiting? Yeah, she is a beautiful gift bro, because amekuwa na mimi at my lowest point, amekuwa na mimi, yes, amekuwa na mimi until nika, guys, have you ever been in a family na umekuwa hapo almost 22 years, kama unajua huu ndio mzazi wako na hajai kuambia ya kwamba yeye si mzazi wako, na kila kitu anakufanyia jinsi ambavyo mama anaweza fanyia mtoto wake kila kitu, lakini wacha Mungu aendelee kuitwa Mungu, wacha Mungu aendelee kuitwa Mungu.
Yes. Lakini mama, yes. Mzazi wako anakufanyia kila kitu. Mtoto wake. Yes. Lakini Riaga, kama unaweza sema huyu ni mamako umempenda hivyo for real, kupata mama kama huyo si rahisi.
Si rahisi.
Mwenye hajakuzaa lakini anakufanya anakutreat una feel huyu ni mamako. Bro, you are so unafaa kumshukuru Mungu.
Si rahisi. Without wasting a lot of time, nilisema ya kwamba Gravins lazima salimie watu. Gravins, enda pale mbele ya kamera, acha nikushikie wewe pia usalimie watu because watu wengi najua wanataka kuona, na uambie
Yes.
Wasikie hiyo what belongs to you.
jinsi ambavyo Yes. Yeah.
Yes.
Mwambie ni nini?
Uambie vile tulikupata ukipiga karate na ukikula kula sijui ma crabs, sijui scrubs.
Eh, yes, watu wa power, habari zenu, mko salama?
Yes, salimia watu.
Mi pia niko poa sahii, at least. I'm not drinking some kind of things zenye naambiwa. Sikuli vitu naambiwa, sahii nimetoka kula ugali.
si zenye wanasema. Lakini nasema tu asanti kwa wale wote wamesupport hiyo mission na to Team Riaga power, au sio?
Yes.
Yeah, ndio mimi.
Yes, kuja kwa kamera.
Yes.
Kuja kwa kamera.
Guys, hii ni siku njema Mungu ametufungulia. Na tunataka kuona hii ni nini leo Riaga ametuandalia, anasema ni mzuri hivi. Anataka kujua ni nini.
Yes, and guys, another thing that I want to tell you ni ya kwamba Team Riaga is again growing big. Umejua kitambo tulikuwa very big.
Yes.
We were very big family. Tulikuwa na Vincent, tulikuwa na mimi, tulikuwa na Joseph, tulikuwa na David, tulikuwa na watu wengi. Lakini naona ya kwamba watu tena wanakuja. Yeah, kama Vincent amerudi, Gravins amerudi, tuko na David, niko hapa hivi.
Yes.
That means ya kwamba Team Riaga is growing to be big na inaendelea kukua kubwa na itaendelea kukua kubwa.
Yes. Kwa B.
Si ndio? So hiyo ndio kitu tunataka kila siku, kila wakati, na that's the reason why we are here. Made, usiogope. Kuja. Watu wamekumiss.
We are here finally.
Hey, hey, hey,
We are here finally. Hata mimi nilikuwa nashangaa, bro.
hey.
Hii ni celebration of the highest order.
Oh.
Bwana.
Yeah, celebration of the highest order.
Ah, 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 ah.
Eh?
Yeah, thank you so much. Welcome, mom.
My son.
Eh.
Oh.
Karibu madhe.
Hata mimi nisalimie tu.
Kumbe ulikuwa hai bado?
Hata mimi nisalimie jamani nisi.
Yes.
Atakusalimia mara ngapi?
Bado nimeshtuka pole pole.
Eh.
Nimeshtuka sana. Hey, my son. Hey, siku mrefu. Nimekumiss.
Yeah.
Kumbe uko tu live.
Me, I'm alive.
Hey.
I'm struggling with life.
Mm.
Na ninashukuru ya kwamba ile maombi yenye umekuwa ukiniombea, nimeona
Yeah.
Nimeomba sana.
Mungu anatenda, na nilianza hata kufanya kazi ya Mungu ambaye sikuwahi jua ya kwamba kuna siku ambaye
Yeah.
Okay.
inaweza fika nifanye kazi ya Mungu. Yes.
Hiyo ni mzuri sana. Habari ya familia yako?
Familia iko salama, nashukuru sana.
Dorina ako sawa?
Doreen ako sawa.
Pia wewe nimeona uko sawa.
Yeah.
Yes.
Hata usiponiambia you are okay. Hata mimi niko salama.
Yes.
Ni vile tu nilikuwa na ugonjwa moja tu ya kukumiss.
Eh.
Nimemiss the only son ambao nilikuwa napiga naye story, ananiletea sukari, nimekumiss. Mpaka
And mom, now I am here. Wacha tunasemanga ya kwamba God's time is always at the best time.
The best.
okay.
Yeah, so maybe kuna vitu ambavyo zilikuwa zinatutenga in one way or the other, lakini now I am here.
Yeah.
Na before we proceed, ma'am, watu wengi wamekumiss pale, wale ambao wanakujua, wale ambao
Maybe you can say hi. Yeah.
Okay.
wanakutambua na wale ambao
Mm.
Yeah.
wanakufahamu, najua wamekumiss sana.
Mm.
Uwasalimie, waambie uko vipi, unaendelea vipi?
Mimi niko salama, nimefurahi sana kukutana na nyinyi tena kwa sababu ni muda mrefu, it's a long time tangu nitoke hapa nikutane na nyinyi na hao wengine, lakini nimefurahi sana mahali mko, kila mmoja nimewapenda bado, ila tu ugonjwa moja ni kumiss my son.
Amemiss.
Lakini leo utapona.
Amemiss.
Utapona. Hiyo ugonjwa imepona leo umemwona, si ndio?
Yes.
Yeah.
Guys, mimi siwezi nikakudanganya, even though nimekuwa nikiongea na mam, lakini nimekuwa so much busy
Yeah.
Yes.
yenye unapata ya kwamba sinanga hata time ya wife wangu mam. Yeah, so nimekuwa so much busy, mara niko wapi, mara niko wapi, mara niko wapi. So that's the reason why most of the time unaweza pata ya kwamba hatupatani. Lakini jinsi ambavyo uliniambia ya kwamba umejua hujai nipigia simu ukiniambia ya kwamba unataka nikuje nyumbani ama unataka tukutane. Lakini jinsi ambavyo ulinipigia simu nikiwa Mombasa nikakwambia ya kwamba, ukaniambia ya kwamba unataka tukutane,
Mm. Mm.
Yeah.
na nikasema ya kwamba liwe la liwalo, hata kama niko busy aje, nimecancel vitu zangu zote na nikasema ya kwamba
Mom first. Yeah.
lazima nikutane na madhe. Ya lazima nikutane na madhe.
Yeah.
Okay.
Na hiyo story tunaenda home lini bwana?
Maisha yako. Yes. Si tunaenda after hii
Tuende tu
After hii.
tukimba.
Tunaenda nyumbani, najua tunaenda after hii tuende nyumbani ndio
after hii. Hey.
Tukule
tufurahi,
Gravis usiongee.
basi.
tusherekee pamoja, tuwe na
Usiongee.
Hata nikakuwa nimekula
furaha. Lakini
Wewe
nimedanganya.
nimekuwa tu sawa sawa, ni vile saa zingine ni kukosa hata credit ya kupigia mtoto wangu, lakini watoto wa saa hii ni busy busy busy.
ulishakula.
Hata mtoto wako ambao niliteseka, Riaga, niliteseka na wewe kutoka utotoni, nikakufundisha,
Mom, usi. But I'm here, mom. Okay.
Amekumiss.
nikakuambia kila kitu, umejua kila kitu kutoka kwangu. Hata mali ulikuwa tu comfortable without me. Nimeshangaa sana.
Wow. David, shika hii.
Hiyo na
Nimeshangaa.
So, mom, mi kitu naweza sema ni ya kwamba si kwa kupenda kwangu actually.
Mm.
Mimi pia najaribu kama binadamu na najua ile maybe kama umenimiss, I'm very sorry kwa sababu one thing nimekuwa nikikuwa busy ma'am. Hata at times ukinipigia simu nitakwambia ya kwamba nitaweza fika nyumbani, alafu ninajipata ya kwamba
Mm.
Yeah.
sifiki nyumbani kwa sababu kuna watu ambaye wanahitaji usaidizi yangu pia hapa nje.
Yes.
Ni Mungu ndiye amenipatia hiyo kibali ya kwamba nafaa kutembea katika injili ama kutembea kufanya nini na nini na nini.
Mm.
Yeah.
Yeah.
But I appreciate God because umenifundisha mambo mema na kwako nimeona mambo mazuri and I cannot fail to appreciate you, mom.
Yeah.
Yeah.
Mm.
And then nilikuwa na swali, mom.
Yeah.
Juzi nilikuwa ninafaa kufanya harusi.
Yeah.
Yeah.
Na jinsi ambavyo nilifaa kufanya harusi, kuna ndugu yangu ambaye anaitwa Lawrence akakuja pale akasambaratisha kila kitu, akasema ya kwamba hatuwezi tukafanya harusi, ati hatuwezi tukafanya harusi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui mbona alikuwa anasema hatuwezi tukafanya harusi, mam.
Yeah. Yeah.
Wewe msijali mambo ya harusi.
Na Doreen.
Mimi nikishakwambia okay, kila kitu iko sawa, ni mimi tu, wachana na ndugu yako.
Sawa. Amen.
Unajua mwanzo tangu tu tuanze, ni wewe ndio ulikuwa firstborn na nilikupenda kuliko kila mtu.
Yes. Yes.
Yes.
Sasa hao wengine usiniambie ati oh, mara hii mara hii. Harusi utafanya so long as umeipanga utaifanya tu.
Amen.
Bora umesharudi, mama amekuona, ukachukua baraka kutoka kwa mama, kila kitu will go through.
Yes. Amen.
Na kupromise, na
Mama, mi hata nataka baraka. Mi nataka baraka.
Baraka.
Unaitaka sahi.
kupromise,
Baraka.
Baraka
na
Naitaka sahi.
ishuke kutoka kwako.
kupromise baraka kwako.
Amen.
Ni mimi nilikushika mkono at first ukizaliwa, ni mimi nimekushika tena.
Yeah.
Kila kitu ambacho unataka will be open, kila kitu, njia zako zote, kila kitu.
Yes. Amen.
Yes.
Bora tu umerudi kwa mama, uko sawa.
Amen, amen, amen. Amen. Amen.
Amen.
Asante sana.
Mama, sasa umenikubalisha ya kwamba niende nifanye harusi.
Nimekukubalisha, hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya sana.
Yes.
You are okay?
Lakini yule ndugu yangu ameshinda akisema ya kwamba mara sijui sijajengea mamangu, sijui mama anateseka, sijui nini nini.
Mm. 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 Mm.
Alafu kuna story ambayo ilikuwa inatokezea ambayo sita ya kwamba usijali, mimi niko, Mungu ameniweka na Mungu ameniweka niko uhai.
Mm.
Hiyo ndio cha muhimu sana.
Yeah.
Yeah, wewe usiwahi jali na usijali, I'm still alive and I still appreciate you as my mother. Yes.
Lakini umenipiga na butwaa kijana yangu, uliniacha, hata hakuna kitu umenifanyia mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Ona hata sina nguo mzuri, sina kiatu, hata ile kitambaa nilikuwa nafunga ilizeeka na niko na kijana. We mpango zako tu sasa ni kufanya harusi na mama yako amelemewa na kila kitu, hata shamba haijalimiwa. Nini ilikufanya? What happened? Siwezi jua ni nini ilifanyika juu sioni vitu ziko normal.
Hata mi na feel,
Tusijidanganyishe.
Mm.
hata mi na feel but
Okay, mam, naweza kuwa nimekosa in one way or the other.
Bado hakuna kitu mbaya.
Naweza kuwa nimekosa in one way or the other.
Yeah.
Maybe majukumu imekuwa mingi ama maybe pia umejua sasa kukua pia na familia mbili bro ni ngumu, lakini whatever that little, maybe hata nikikutumia 100 bob, mam, we just appreciate, chukua tu na shukran, because hata mimi si ati on my side pia mambo iko mazuri, lakini I just thank God kwa sababu ya hiyo kidogo yenye tunapata.
Yeah. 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 Ile little.
Unaona hata hapo pia niko na umati kubwa.
Yeah.
These people also have to eat and feel. Sijui hata nitakwambia aje mama, lakini whatever that I will be giving you, mom, just chukua tu na shukran. Yes.
Hapana, hapana, imechukua muda mingi sana kama hata unipei communication hakuna. Mara nyingi nikipiga simu wewe upatikani, ngoja kidogo nitakupigia. Si kama kitambo unge squeeze hata dakika ngapi.
Maybe mom, if kama naweza confirm tu.
Yes. Yeah.
The last time alikuweka hata kama ni so ilikuwa siku gani?
Hey, siwezi kumbuka hata ukiangalia simu yangu huyu mtoto hata kama nasema tunagawa nusu hakuna.
Uko
Riaga amenisahau, hakuna kitu inaendelea.
But mom,
Hata ni kama naona tu ameambiwa arudi kwangu achukue baraka kwa sababu ya wedding. Naona hivyo, lakini ile upendo ya
Si
So unataka
kwanza
hivyo.
kusema akuongeleshangi genuinely vizuri.
hatuongeangi, ile upendo ya kwanza ya mama hapana, hiyo ilitoka.
But mi mom nakuelewa, but I'm explain vizuri kuna venye at times ameshikana
Yeah. Ameshikamana.
Wameshikana.
na vitu ni mingi, unaona tuko wengi hapa tunasema.
Okay.
Najua anaelewa.
Naweza sema ya kwamba mom, you are right.
Yeah.
Yeah.
Me, whatever that you will say, you are right.
Iko right, yeah.
Unaona? Because maybe kama mi kitu naweza sema tu nisamehe na nitaendelea, nitaanza jinsi ambavyo you loved me, you taught me, like ulinipeleka shule and everything, you took me to school and I cannot take it for granted, mom.
Yeah. Yeah. Yeah.
Whatever that I can say ya kwamba kama kuna mahali ambako nimekuwa nimeenda hivi kinyume, nitaomba Mungu aniregeshe kwa the right track, mom, because I cannot lose you as my mother, yet nimekuwa nimegrow from beginning until nikafika mahali hapa,
Yes. Yeah.
Mm.
nikajua ya kwamba wewe ndio mamangu na wewe ndio bado wewe ndio baba bado mamangu.
Yes. Yeah.
Sijasema wewe si mamangu, you are still my mother and I still love you, I still respect you and I still adore you, mom.
Yeah.
Yeah, so kama kuna mahali ambako tumegwarana ama umeona ya kwamba nimekutenga, na sijakuja hapa kwa sababu ya baraka ya harusi peke yake, nimekuja hapa kwa sababu ya one, you are my mother.
Yeah.
Nimekuja hapa kwa sababu ya two, I have missed you a lot.
Yes.
Nimekuja hapa kwa sababu ya Troy, at least tuweze kuongea, tuone vile tunaweza pia rudi nyumbani ushago, tuweze tukajenga,
Yeah.
Yes.
tufanye mambo mawili matatu, tuone jinsi ambavyo tunaweza rudiana, tunaweza inuana as a family.
Tuinue fanua.
Yeah, that is the reason why nimekuja hapa.
Actually we learn by mistake. Na if at all kuna mistake alifanya kutokushughulikia, at least amelearn, si ndio? And moving forward I think atakuwa ana change. Kidonge.
Yes.
Yes.
Unakuanga na second chance.
Hii kitu imeenda sana, imeenda sana mpaka nikakaa ni kama mama ana mtoto.
Mtu anaweza teleza lakini kuteleza si kuanguka.
Hapana, hapana, huyu mtoto wangu amekuwa si yeye, si akili alikuwa nayo, si vile nilimjua.
But I really appreciate you, mom. Amesema
Hata kama ameshikana kona hawa, kona hawa, kona familia, I understand, lakini huyu angefinya hata kama ni kasukari quarter angeleta, hata kama ni baada ya month hiyo siku zingine nione venye nitakunywa tu maji maji, but anasema mwezi ikienda kuisha, wacha madhe achukue
Alete.
Lazima mpeleke madhe.
kakuota, but ikakuja hakuna chochote. Hapana, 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 huyu mtoto mimi saa hii
But mama, see, I think you are so excited kumuona. Umesema ya kwamba nimemiss.
nilifurahi kumuona kwa sababu nimemiss for a very long time, but saa hii nikikumbuka vile nimeteseka na nilikuwa na mtoto ambao nimelea, hata nilikuwa namsomesha kama nafulia tu wamama wenzangu, namsomesha nikipiga makaa, nalimia watu kwa mashamba, amejua vizuri.
Yeah. Yeah.
Saa zingine hata uji napewa huko ndio namletea.
But I think hiyo inafaa tuseme hata tukiwa kwa nyumba, eh?
David,
Yes.
I feel ya kwamba I have offended my mom. Hata mi personal, I
Yeah.
Hai,
feel ya kwamba
Yeah.
umeniaibisha.
I have offended my mom.
Na vile naongea na feel.
But mom, whatever that I can say ya kwamba I'm very sorry for everything yenye umesema ni ya ukweli.
Yeah. Yeah.
Yeah, I am very sorry for everything. You are not the only one complaining. Even my wife, personal wife, ana complain ya kwamba sina hata time yake, hata sioni vile wanafanya mambo yao.
Yeah.
So I feel ya kwamba David, it is high time I just concentrate also in my family and everything because it is very sad.
No, no, no.
Inaniuma mama akisema ya kwamba amekuwa akifulia watu, amekuwa akifanya
You are called for
You are
everything.
this. Na hii kitu hauku make decision peke yako.
called for this na huwezi achilia.
Yeah.
You are called for this.
Si kitu uliamka once ukaanza kuifanya.
Yeah. I think hiyo kitu wanafaa ku understand.
Yes.
Yeah.
Yeah, wanafaa ku understand even your wife anafaa ku understand that hauku make decision ya kwamba you have to do this.
Understand? Yeah. Yes.
Yeah.
You are called for this.
Yeah.
Yeah, I think that is where we got it wrong. Yeah, that is where we get it wrong.
Mimi ndio nimemuita.
So wewe focus na kitu unafanya. So long as you unaweza ongea nao daily through phone ama nini, I think that is what you have to do.
Yes.
Unajua consequences ukikosa.
Okay, mom, mi kitu naweza sema I'm very sorry for each and everything. I will try my best.
Yeah.
Nikipata 100 bob, ukule 50, nikule 50.
Hata kama si 100, communication is very good.
Yes, sure.
Unaongea na mama yako, unamsalimia. You communicate. Usipoongea nafikiria ni kama sasa kuna kitu.
Kuna kitu ingine actually ako right.
Kuna kitu behind.
Yes.
Ako very right, yeah.
Hiyo lazima nifikirie as a mother.
Ako very right.
Lazima mimi pia ni binadamu, kwa sababu we unajua vizuri vile tulikuwa.
Maybe unaweza Yeah.
Ikakuja ikacut tu once.
Yeah.
Na mpaka nifikirie what happened.
Maybe alikuwa ndani alikukosea na usemi.
Yeah, na hajasema.
Ndio maana ukaenda ukanyamaza, yeah.
Na usemi.
Hiyo lazima ako tu sawa.
Oh, now I get what you are saying. I get what you are saying.
Yeah, kwa hivyo nimekuwa na lawama mingi, namlaumu kwa kila kona.
Yeah.
Nikikumbuka nilijipost, niliweka, yani nilijirusha tu kufanya kazi yoyote kwa sababu ya mtoto wangu.
I see.
Lakini all in all umeshafanya hivyo.
But mama ame apologize na akasema he is willing to adjust and change for the
Yeah. Okay. Nimeelewa.
Na kunanga the best thing
better.
Yeah.
yenye mtu ana realize makosa yake alafu anakuja ana accept anakuambia ilikuwa hivi na hivi, naomba msamaha.
Yeah, and accept. Yeah.
Hiyo ndio the
Yeah, kwa
Yeah, sure.
best thing kabisa.
hivyo
Yeah, sure.
Yes.
mtoto wangu sasa nimekuletea, hata nilijua utakuja.
Yeah, sure. Yeah, so
Kwecha.
Nikasema tu wacha ninunue hii kitu nibariki nao mtoto wangu, at least ukikunywa
Aki mama ni mama.
Hii
niseme vile nilikuwa namkorogeanga uji nampea.
will miss.
Sasa vile nimemiss nikasema nimnunulie
Ukamletea. But
Na venye
hii kitu.
sasa sisi
amekukosea amekuletea, mama ni mama kweli.
Mimi nilimpenda.
Na mimi
Na ulileta tu moja
Hapana.
nimuulize yangu kwanza.
Huyu sikujua mko wengi, ya kwanza, ya pili pesa pia sikuwa nayo.
Yangu. Oh.
So ile nilikuwa nayo kidogo, nikasema mara
ukambebea.
Oh.
nyingi mimi huwa sikutani naye kama sijampea chochote.
Wewe unaona vile mamako anakupenda Riaga.
kunywa unipe.
Mamako anakupenda
Anakwambia amepiga makaa akapata hiyo so akakununulia hii ya kuletea Riaga.
Akanunulia hii. Eh?
Kunywa unipe.
Okay, mimi sijakata mama, I really appreciate mom.
Mm.
Yeah.
Unaiangalia ni kama naona uko na unafikiria tu kunywa hiyo kitu, wacha kufikiria.
Asi ati naiangalia ni kama niko na
Kile mama amekuletea imetoka kwa roho yangu ya dhati.
It's from heart. Yeah, it's from heart, Riaga. It's from heart.
Okay. So David, me I appreciate my mom kwa sababu naona amefanya mambo kali sana na ameniletea soda ambayo inaitwa Tunda.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Tunda.
Definitely hata naiona hapa hivi.
Mm. Mm.
Yeah guys, it is good to have a mom.
Mm.
It is good to have a mom.
Mm.
Yeah, lakini mom, mimi kitu naweza sema ya kwamba
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
David, si hata kwa makosa, kuna kitu ambayo inaniambia nisikunywe hii soda.
Mm.
Kwa nini kitu inakwambia usikunywe?
Kitu mamaka amekuletea Riaga, wewe
Na nini?
Riaga, Riaga,
unakuanga aje?
Nipe basi.
Riaga, Riaga, wewe unakuanga
Uko
Ah.
you are
Ama nipe.
na venye na mezea mate.
from your mother. Oh, okay, usi disappoint, oh, usi disappoint mother.
Kwa nini unanidisappoint?
Okay, usi disappoint mother for kwa camera.
No bro.
Usi disappoint mother kwa camera.
Okay.
Mamaka amekuletea.
Just take it.
Kunywa.
Mimi nakwambia tu ukweli.
Mm.
There is something yenye inaniambia bro nisikunywe hii soda.
Kwani kitu inakwambia ni nini siku hizi inakwambia na ni nini?
Na si kitu ni mpya, wewe ndio umelaunch hadi nimeona unafungua hiyo nini.
Eh.
No, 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 David. Kuna kitu ambayo inaniambia nisikunywe hii soda.
Riaga, utafanya madhe akuja na swali mingi.
Just, okay, niambie okay. Najua mam, si ati nimekudisrespect and
Yeah.
Eh?
Mm.
everything, but kuna kitu ambayo inaniambia nisikunywe hii soda tafadhali David.
Because unanishuku.
Huh?
Hiyo muda tuko tunaonana.
No ma'am, usiende hiyo side.
Usianze hasira tafadhali, usianze hasira.
Si ati ninakushuku, si ati ninakushuku.
Hiyo ndio kitu nitasema nini?
Okay, mama, I really love you and I really love your decision and everything and I appreciate
Mm.
Mm.
umenibaia soda, sijakataa
Mm.
Mhm.
umenibaia soda na nini umenipatia ili nikunywe.
Yeah.
Lakini mimi ninasema kwamba okay, kwa moyo wangu mimi kuna kitu inaniambia kwamba nisiweze kukunywa hii kitu David.
Mm. Mm.
I don't know the reason why.
Ravens,
Nipe basi nikunywe na mwanangu.
Eh? Ah, zi, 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 zi.
wacha kuangalia hiyo kitu vibaya.
No, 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 no,
Kitu
Ama
Wacha kuangalia kitu
no.
nipe basi nikuonjee.
vibaya.
Ah, ah, hebu muache bwana.
yeah.
Ah.
Don't be foolish.
Kwa kifuniko hii, fungua tu
Hapana,
Don't
niweke kidogo.
hapana.
be foolish. Don't be foolish.
No, unajua the problem is
Okay.
Mm.
Kitu inafanyika basi.
yeah.
Mam, kama unasema ya kwamba umeniletea soda ya kwamba nikuje nikunywe.
Onja basi.
Mm.
Okay, ninaweza kufungulia utangulie kukunywa basi.
Mimi unajua sahii niko na maugonjwa, siwezi kunywa hii.
Ya sukari.
Ha?
Eh.
Mimi niko na ugonjwa fulani, siwezi kunywa
Si ni tunda.
Mm.
soda.
Si ni tunda hii.
Na isi ni tunda David.
Sikunywi kitu yoyote, mi nakunywanga tu maji.
Mm.
Okay, mam, kama you
Maji ndio unakunywa.
Si umeona nimeinunua kwa duka?
mean good for me.
Eh?
Hmm?
Okay, mam, mi kitu nasema, mimi kitu ninasema, if you mean good for me, jinsi
Iko na lebo. Mm.
Mm.
ambavyo umejua mimi hata Gravin sijui hata kama unaweza kata hiyo kamera ama nini ama to
Yeah.
Ah ah.
capture tu everything.
Twende.
Ah, no, no, no.
Mam, kama you mean good for me, definitely mimi kitu tu naomba kutoka kwa moyo wangu. Okay, umeniletea soda sijakataa. If you mean good for me and your mother na nimekujia blessings kwako and everything,
Mm.
Mm.
then onja basi kidogo. Mimi ukiweza kuonja hii soda, then mimi pia nitaonja hii soda.
Mm. Mm.
Sijakataa kimimi.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi sijakataa kimimi. Mimi kuna kitu ndo ndani yangu David ambaye inaniambia
Hiyo siamini.
Ma'am, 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 like usitake Riaga
nisiweze kukunywa hii soda.
Tusiweke kazi.
vibaya.
Siamini, siamini.
Usisikie vibaya.
Ya,
Tusiweke kazi kuwe
Usisikie
kwa nini?
ngumu.
vibaya.
Eh.
Hii ni kitu rahisi, onja tu.
Riaga namjua apendangi kula kwa kamera.
Mm. Uh-huh. Yeah.
Mm.
Apendangi kukula kwa kamera.
Hapana.
Si ati sipendi kukula kwa kamera.
Mm, mm.
David, don't lie. Don't lie.
Mm, si,
Hapana.
No, David, don't lie.
Kitu kama hiyo.
Ufanye aje?
Huyu mtoto amekuja
Don't lie.
Hii kitu
tu kama amebadilika.
mm,
hata madhe akionja tu kidogo
mm.
Mm.
haitamuaffect. So amesema tu mimi ni kuonja tu
Sawa. Sawa.
Mm.
kidogo madhe.
Madhe akunywe.
Onja tu kidogo tupee.
Siwezi onja kidogo, hakuna.
Okay, Madei, Madei.
Mm.
Mbona wakati nilikuwa namwekeanga uji hakuwa ananiambia nionje kwanza.
Acha basi akumwagie kwa kifuniko.
No,
Madei, okay, kwa
Mm?
na si ulikuwa unakunywa uji.
heshima, kwa heshima, kwa heshima.
Mm.
Mm.
Kama utaonja, mimi nitaikunywa.
Mm, mm.
Kama utaonja, mimi utaionja.
Kidogo tu.
Tumbo yangu iko na shida. Siwezi onja hiyo kitu.
Hiyo hata mimi sitaki.
David,
No, unajua madhe amekuja,
Hiyo
unaona the reason to
oh,
kitu mimi siwezi onja.
why David,
Riaga una complicate kitu
Ravenzo pia utaki
Yeah.
because madhe amekuja kukuona after a long time, amekuletea gift.
kitu yenye imenunuliwa mpya.
Tukaongea kila kitu ikawa sawa.
Okay, sijakataa David, sijakataa madhe amekuja kuniona, unaona?
Mm. Mm. Eh, mm.
Lakini hata I appreciate, I'm very sorry for each and everything yenye imefanyika huko mwanzo and everything.
Mm. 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 Mm.
Lakini kitu ninasema David, I cannot drink this soda.
Mm.
Hiyo ndio kitu
Kwa sababu
Bana, leta hii kitu bana.
hebu tulia kwanza David.
Leta hii kitu. Eh?
uniamini,
Acha mchezo David.
Juu sasa mimi nakwambia okay, ni kitu kuonja nileta shida hapa, si ndio?
uniamini. Yes.
Si mambo na kuonja. Okay, si umenibaia hii soda ni
Eh.
Basi mfanye
kwa
Yes.
aje?
sababu unanipenda, si ndio? Na mimi pia ninakupenda Madhe.
Yes, yes. Mm, mm, mm,
So kama tunapendana, okay, piga sip as my gift umeniletea soda because mimi kitu hiki nikishanikataza ya kwamba sifai kukula kitu bro, sitaikula ama sitaikunywa.
Mm. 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 Eh.
mm.
That is all. Kitu ikishanikataa ya kwamba nisifa.
Unajua unafaa tuende hadi kwa madhe bro.
Hapana.
Okay, tunafaa
Na bado umeweka mama.
Eh.
kuenda, tunafaa kuenda.
Eh.
Eh, lunch.
David, I have a reason to why nimekuwa nimenyamaza for this while.
Mm. Mm.
Unaona, I have my own reasons bro.
Mm. Okay, okay, okay.
Hey.
Unaona, I have my own reasons of which najua hata kama watu watakuwa wananilaumu,
Yeah.
Mm.
mimi niko na reasons zangu.
Mm.
Hakuna.
Kuna vitu ambavyo si lazima niweke kwa kamera, unaona.
Mm. Mm.
So I have my own reasons. So mam, kama unajua ya kwamba unanipenda na umekuja kuninini, tafadhali.
Mm. Mam, kunywa tu basi. Kunywa tu ndio tuweze tu onja kidogo basi.
Hiyo kitu itani affect.
Hmm?
Kwa sasa hapana.
Si ati Mambo na kuku affect
Nusa basi.
Na vile ana
na sababu zangu ya kwamba siwezi kunywa hii kitu, unaona?
Hey.
Na hata kama okay, nimemkwambia ya kwamba kuna kitu ambaye imeniambia ya kwamba nisikunywe hii soda, unaona?
Yeah.
So madhe, kama una you mean good for me, then hata wewe ndio hii nimekuwekea, si uonje basi,
Onja it.
Hapana.
Madhe, so
si uonje hii.
Kama ni hivyo wachana nayo.
just okay, ni kidogo, ni kidogo tu hivyo, ni kidogo.
Kama ni hivyo wachana nayo. Kama ni hivyo wachana nayo.
Na madhe unachukua soda unamwaga kitu umenunua na pesa yako
Nilikuwa
Soda.
umestruggle.
namkorogeanga uji nampea. Mbona sikuwa na
Wacha kwanza pesa yako.
Sasa hii si uji.
Unamwaga soda.
angesema nionje kwanza, kwa sababu saa hii amegrow akajanjaruka, anaona kona way forward. Saa hii anaweza sema ana feel asikunywe hiyo kitu mpaka nikunywe kwanza.
Hii ni soda imeenda chini ama hii ni maji?
Wacha tu iende chini
Okay,
Soda.
ndio.
madhe, si hivyo.
Hapana, hapana. Huyu mtoto
Madhe, mimi nimekwambia ya kwamba but I still respect you as my mother. Lakini
ametoka huko kama amepagawa na mavitu, sioni kama ako bure.
Eh?
Ah ah.
mimi
Angeniongelesha hivyo.
Eh?
kwani mam, kuna mimi sina hata ubaya.
Angeniongelesha hivyo hata kitambo. Hajawahi. Huyu mtoto hata ningempea uji yenye nilikunywa ikabaki, anameza.
Anakunywa.
Hata uji yenye nilipatia mwenye anapita.
Basi kunywa hii pia ibaki amalize.
Okay, kunywa hii basi
Kunywa hii ibaki
Maybe amezoea hivi.
baki, and then
amalize.
Hapana, hapana.
mimi sijakataa, mimi nitaikunywa. Kunywa basi hii ibaki.
Siwezi. Kama ni hivyo wachana nayo, kwa sababu umesema kuna kitu inakwambia usikunywe. Kama ni hivyo wachana nayo ikae. Kama ni hivyo wacha.
Hey, this is so serious, David.
Hii ni kali.
Okay, mom, me, I still love you.
Kama ni hivyo sasa wacha.
Wawili
I still love you.
Hii ni kali.
Mom, I still love you.
Anakupenda.
Hiyo si,
I still
Anakupenda.
hapana.
That is the
love you, mom.
Hapana,
bottom line.
So kitu nasema mom, mimi
sijaamini. Imefika amenipenda na ananishuku. Ati kuna kitu inamwambia asikunywe.
Si.
sijakushuku mom, sijakushuku mom,
Amekuambia tu uonje.
Hakuna, hiyo hakuna.
sijakishuku.
Amekuambia tu uonje.
Mimi the only thing yenye ninasema ya kwamba mom, kama unajua ya kwamba umeniba
Hapana, siwezi onja. Kama ni kuonja ati nionje ndiye akunywe, hiyo siwezi.
Sitabaki tu alafu imebaki.
Siwezi mandugu zangu, no. Hakuna, hakuna. Nikimletea mtoto kitu anakunywa, nimemletea akunywe.
Okay, mimi hata nilikuwa natarajia ya kwamba moja the reason why nimekwambia tusiende kwa madhe kwanza, kwa sababu sikuwa nataka hizi drama zifanyike kwa
Wacha akunywe.
Oh.
madhe. Unaona, sikuwa nataka hizi drama zifanyike kwa madhe.
Huko.
So mom, I appreciate umeniletea soda, lakini kwanza kama uko na nini, okay, we kunywa, piga, okay,
Mweke, mweke.
Hebu
Siwezi kunywa hiyo,
Mweke.
piga tu.
mweke tena tuone kitu inafanyika.
siwezi kunywa hiyo.
Ah?
Siwezi kunywa soda ati ndiye akunywe. Kwa sababu anashuku.
Okay, background ya hii. Mbona hutaki kukunywa?
Mbona,
Uko
Umeinunua wapi?
okay,
na health issues.
Umeinunua wapi?
mbona hutaki kukunywa basi?
Hakuna kitu. Si nimeinunua kwa duka kwanza, ina supermarket.
Uko na health?
Hii kitu nimenunua kwa supermarket.
Na kitu ya
Watu
Oh.
supermarket mbona hutaki kuonja?
wameniangalia kwa sababu ni
Mbona hutaki kuonja?
I guess mother ako na health issues.
aibu. Unaingia kwa supermarket
So,
Okay, ako na health
unanunua
haezi onja.
issues.
Haezi onja.
chupa moja ya
Ona.
Chukua hii soda
soda.
Acha niende ni mwage.
uende umwage huko bro.
Hapana.
Riaga,
Chukua hiyo soda uende umwage.
Na ukikataa
leta leta hii.
Uenda kumwaga soda.
kukunywa hiyo soda,
Unajua shida iko hapa hivi.
Mom, me, I still love you.
Sikiza Riaga.
kijana yangu
Okay.
Shida iko
ukikataa kukunywa hiyo
Uenda
hapa hivi.
soda.
Shida iko hapa hivi.
kumwaga soda.
Acha ni hiki kiti kuwe short.
Yeah. Yeah.
Si ni kuonja nileta noma.
Yeah.
Sawa.
Onja unipe.
Onja alafu umpatie akunywe.
Katamu.
We ni kuonja.
Si ni kuonja, si kumaliza.
David, acha mchezo, acha kukunywa hiyo kitu David.
Sasa
Sasa
Eh.
imeniua.
wewe pia sasa unaendelea na
Sasa niulize hii kitu ni tamu.
David, acha
mwenye nilimnunulia.
Sasa hii kitu imeniua.
kukunywa hiyo kitu.
Mwenye nilimnunulia soda
Acha kukunywa hiyo kitu David.
Ya, hii kitu
yenye
Ikoaje? Ina slap.
Hebu onja tena, onja tena.
mwenye nilimnunulia soda sasa
Ina slap. Ina slap
leta,
atakunywa saa ngapi?
ikoaje?
leta, leta. Hii kitu imeniua.
Hebu onja tena.
David, si kukunywa, ilikuwa kuonja.
Hiyo kitu ijakuua, sijui ni nini anashuku yeye.
Wewe ushakunywa nusu.
Sasa ni nini anasikia vibaya?
So, Riaga, hakuna kitu mbaya hapa hivi. There's nothing bad.
Kitu yenye si yako wewe ushamaliza, umepeleka nusu.
Ni nini anasikia vibaya?
Eh?
There's nothing bad. Hii naenda kunywa pole pole.
Hakuna kitu mbaya.
Eh, kwani sisi
So,
Aya.
hatuko?
Which means akishuku hiyo kitu ananishuku hata mimi.
Hii nakunywa pole. So kenye na happen hapa hivi, Riaga nishaionja. Hakuna kitu.
Na umeiweka wapi?
Hakuna kitu.
Okay, David, fanyaje?
David, unajua hiyo kitu si yako.
Hakuna kitu.
Ushaingiza hadi kwa mfuko.
Bro, nimekubali hakuna kitu lakini acha kukunywa hiyo stuff.
Hii ni yangu hii.
Hakuna, hakuna.
Acha kukunywa hiyo soda.
Mimi nakuambia hakuna kitu mbaya.
David, unafaa
Si tushaonja.
Sawa, maliza.
kueleza umeambiwa.
Umeshakataa?
Okay, maliza, maliza basi.
Tuongee na madhe. Tuongee na madhe kwanza cause hiyo ndio tuleta hapa hivi.
Hey. Yaani
Ashaleta food.
Ni sawa.
100 yangu ambayo nililimia mtu nikapata.
Ashaleta food. Ashaleta food yake, so tumeshamaliza na yeye.
Alafu kijana anakataa na nishuku.
Madhe pole,
Madhe,
Ukweli
madhe pole.
mimi
Pole.
mtoto mwenye ni mimi
sijakushuku.
David, kitu umefanya
Mimi
nilipanguza.
inanishangaza.
sijakushuku, mimi sijakushuku.
Nikamwekea napi.
Pole.
Sijakushuku madhe.
Nikapeleka clinic.
We.
Mtoto sasa amenigeuka anashuku kenye nimemletea.
Mimi na feel ni za mama bro. Mimi na feel uchungu ya mama.
Haezi kula.
Mimi una feel uchungu ya mama na mimi ninakuhurumia bro.
Ah, lakini David, unafaa
Hakuna kitu unamhurumia.
Sasa
unajua hapa hujui kitu inaendelea, hujui mbona Riaga hataki kunywa hii kitu.
Unamhurumia nini? Mbona siku
Mimi
Wewe ndio hujui
kuua ukiwa mdogo?
ninakuhurumia na wewe unasema ya kwamba
mbona hataki.
Mbona siku
unahurumia mama.
Mi hata si feel kitu.
kukuwekea kitu ukiwa mdogo?
Mi niko sawa.
Mbona sasa hivi
Okay, wewe unaweza
Uko sawa?
unaona nimeweka kitu?
kuwa ufeel kitu.
Hii kukuwa na dhok mamit, hii kukuwa na dhok
Niko sawa.
Uko sawa kabisa?
mamit unafaa kuacha.
Hakuna kitu.
Appetite kila mahali.
Lakini mimi nawashangaza.
Hey.
Okay, David, mimi ninakuhurumia.
Appetite kila mahali.
Yaani Riaga uliniita hapa ni tukasirikiane.
Bro, tafadhali kimbia uende OC. Mimi ninakuhurumia.
Uliniita tukasirikiane.
Tulia, tulia kwanza tuongee na madhe because alikuja hapa.
Na Riaga, we pia nikuulize kitu moja. Au sure you kitu iko mbaya unamwambia aende hosi?
Mbona honestly?
Okay, that's the reason why siwezi nikaikunywa.
Usha confirm?
Kitu imetoka kwa supermarket aliconfirm wapi?
Na mbona uko sure ati aende hosi?
Mam, pole sana.
David, okay, wewe pia chukua ukunywe basi.
Apologize on behalf of Riaga, sawa? I
Aye.
Ah, mimi niko sawa, mimi nilisha sitaki stress.
apologize. I apologize on behalf of Riaga na ni mtoto wako bado.
Huyu mtoto amegeuka. Na
Kitu yako
Riaga
wacha Mungu
unataka mimi ndio
ni mtoto
aliye juu.
nikunywe.
Wacha Mungu aliye juu aone huu mtoto mwenye nilipanguza, nikamsomesha.
David. David.
Ni
Mtoto sahii ananikana.
Hii ni ngapi?
mtoto wako bado huyu ni mtoto.
Ona venye macho yake ishaanza kufanya
Amenikana Mwenye nilimbeba kwa
Hii ni 1 2 3.
Bado uko sawa.
mgongo.
So madhe
Hata kama leso inapasuka.
Hii soda iko sawa. Hii soda iko sawa.
Leso inapasuka bado nabeba mtoto.
We.
Chief, na wewe umetoka wapi?
Na nini amebeba kwa mkono?
Deal done.
Deal done.
Deal done.
Ati deal done.
Deal ya nini?
Endeni mcheze huko.
Done.
The mission has been accomplished.
Si amekunywa.
Nini hiyo?
Nini amekunywa?
Endeni mcheze huko.
Mission has been
What is wrong with you?
Ndio hiyo amekunywa.
accomplished.
Nani amekunywa?
So madhe unajua hawa watu.
Madhe, unajua watu wawili.
Si ndio hiyo amekunywa.
Okay, Lawi na
Mission has been accomplished.
Amekunywa.
unamjua chief pia unamjua.
Thanks Devi.
So hawa ndio
Nini inaendelea?
Thanks Devi.
hey.
Wewe,
So hawa ndio
David uko sawa?
Chupa iko wapi?
wewe,
Done.
David.
Mimi niko sawa.
Deal done.
Mimi hata sina shida.
Chupa iko wapi?
wewe.
Mimi niko sawa.
Nao watu wana clap, nini mbaya?
Hata nataka kuona chupa mali sasa imebaki.
Mimi niko sawa. You know, mi hata nashangaa what is really happening.
Deal done.
Madhe ako hapa.
Mnajua story ya hii soda?
Na ninajua vizuri sana Riaga
Mnajua hii soda?
Deal done.
ashakunywa hiyo soda.
Riaga?
What are you asking me?
Amekunywa hiyo soda.
Ah, hujui. Enda ufikirie
Najua.
David.
tena hujui.
Deal
David.
Deal done.
done.
Our mission has been accomplished.
Deal done.
Ni nini tena kijana?
David.
We've accomplished our mission.
Nina uhakika kabisa Riaga
David.
Ni nini kijana?
David.
amekunywa hiyo soda.
David.
David.
We David, what a jokes.
Ni nini tena?
David, hatuko hapa mchezo.
David.
madhe
Please, hatuko hapa mchezo.
Hata main mission.
Nini mbaya?
Mimi
madhe nini?
Naona imeanza.
Hizi prank zako hapana. David.
usiniulize.
David.
Mimi sijui.
David.
Unaona chupa? Deal done, deal done, deal done, deal done, deal
Mimi sijui.
Hujui nini na ni
Mimi sijui.
done.
wewe mpea?
Bwana,
Mimi nimepeana.
Kwa ukweli
ama hii ni makojo ya punda.
Hapana, kunywa, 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 kunywa.
Mimi nimepeana wapi?
David.
Mimi
leo hii
Eh?
nilipatia Riaga soda.
Gravin, unaona hii kitu kweli?
Riaga kweli amekunywa hiyo soda?
Sikupeana huku.
Hii ni soda gani?
Na Riaga kunywa pia.
Sikupeana huku. Mimi nilipeana soda pale.
Amekunywa.
David.
Kama yeye
David.
Huyu ana pretend tu.
We David.
Hebu kunywa.
David.
Oh, ana pretend.
Eh. David.
Mama.
Ana pretend.
David, deal done.
Gravin, hebu achana na watu kwanza tusaidie David.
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 Mzee maji.
Maji.
David.
Mama. Na
Nini mbaya? Shida iko wapi?
si umekuwa sawa. We David unajoka ama?
Achana na huyu mtu, si unajua umesema unajua story ya hii soda.
Deal done mzee. Na mbona Riaga hajakunywa hii soda?
Mbali.
David.
Ndio najiuliza hata
Ha?
Maji.
mimi.
Mbona Riaga hajakunywa hii soda?
Madhe hii ni nini shwali?
Mimi sijui, mimi nilikupea soda.
Mbona huja complete the mission?
Mimi ndio nilimpea.
Ah, madhe hii ni nini?
Na pia Riaga ni kama wewe pia
Mimi nilimpea. Si
Riaga sunge mkataza.
Mbona
kilifanyika.
Riaga.
Madhe hii ni nini
Mimi
hizi?
madhe?
Sungemnyima hii soda.
nilipatia Riaga soda.
Na Riaga pia wewe ni kama ulikuwa unajua kila kitu.
Soda nilimpea. Soda nilimpea.
Riaga angefaa kunywa hii soda.
Mbona wewe
Na hii kitu ni soda
Soda
ulikataa kunywa hiyo soda?
kweli. Hii kitu ni soda.
nilimpea.
Vincent, kaa na watu.
Soda nilimpea.
Acha ni
Na hii kitu ni soda kweli. Hii kitu unafaa
Nilimpea.
Mbona
kutupa huko.
Soda nilimpea.
Wewe ni nini mmekea David? Nini mmeweka kwa hiyo soda?
Hakuna.
Dili yetu haijafika.
na pia Riaga anajua kila kitu.
Ni nini mmeweka kwa hiyo soda?
Dili yetu bado
Mbona yeye
Riaga ndiye anajua.
haijafika.
hajakunywa hiyo soda?
Huyu
Dili ilikuwa gani?
Riaga ndiye
angefaa kunywa
Yes.
amejua vile ametwist hiyo kitu.
hiyo soda. Ha?
Na ni kwa nini yeye
Maji.
David.
Yeye ndiye amejua vile ametwist
hajakunywa hiyo soda?
David.
hiyo kitu.
No, it cannot happen.
We David.
David.
Yeye ndiye amejua.
No.
Maze ungemchanganya kunywa hii soda.
Mimi nilipatia Riaga. Mimi nilipatia Riaga sijui venye
Ha? David.
Kuna kitu inaendelea.
ametwist.
Ha?
Maji itatoka wapi hapa saa hii?
Riaga.
Sasa maji nitatoa wapi?
Mbaki hapa mimi nimpeleke usi bro.
Hii dili yetu bado
Mpeleke.
Mbaki hapa mimi
Sasa
haijafika.
nimpeleke usi.
utambeba.
Utambeba. Mimi nilikuwa nataka
Riaga ni kama anajua everything.
Wewe ni nini mmeweka kwa
nimwangushe kabisa.
Uangushe nani?
hiyo soda? Nini mmeweka kwa
Na
Huyu lazima angemaliza.
hiyo soda?
Wewe kupiga teke wewe.
Ha? Dili yetu bado
Nini mmeweka kwa hiyo soda?
wizi ndio leo hizi.
haijafika. Huyu angefaa malizwe kabisa.
Riaga
Nani amalizwe?
anajua everything.
Nini mmeweka kwa hiyo soda nyinyi?
Mbona yeye alikataa kunywa hiyo?
Riaga ndo angefaa malizwe kabisa.
Si ndio?
Ha?
Na ni kwa nini yeye alikataa kunywa hiyo
Amaliziwe nini? Amaliziwe nini?
Madhe, mbona hujafanya?
soda?
We mzee, na hii kiara yote uko nayo kwa kichwa hii bado unataka kuua watoto wadogo.
Na nywele za white.
No.
Nini
I don't
Kazi yako ni
mmeweka kwa hiyo
know
kuua.
soda?
anything which is going on.
Umetoka
Hii miaka yako nyinyi mnafaa
Let
kuchukua basi sasa
kuwa mmekufa
me tell you,
ni kuua.
bado mna.
Madhe, wewe pia kuja hapa.
I don't know anything.
Kuna masaa zingine sifai
Akuja afanye nini?
Kuja utueleze.
kuangalia heshima. Ha?
Hata katoto na akinanga adabu haka.
Madhe, kuna masaa zingine sifai kuangalia heshima.
Mimi
Na
Nilikuambia aje? Ha?
nilipatia Riaga soda.
Ulimwambia nini?
Ni Riaga ndo
Mimi
Ulimwambia nini?
nilikuambia umpe soda.
nilipatia nani soda kwa mkono?
Mbona hujampea?
We madhe, nini ulitoa kwa hiyo soda?
Mimi nilipatiana soda.
Na mbona ulikataa kukunywa?
Alafu mambo
Mimi nilipeana soda.
Madhe, mbona unatufanyia hizi?
ikawa aje?
Mimi
Hii ni unyama gani?
Ati niko na ugonjwa wa kukumiss.
nilipeana soda kwa Riaga.
Alafu
Mbona ukakataa kukunywa kama unajua hiyo soda?
Mimi
unanichukua
Acha
nilipatia Riaga soda.
makosa kwa
kunishika, acha kunishika.
Ha?
Acha kunishika, acha
Mbona unanichukua makosa?
Madhe, mbona hutaki
kunishika, usinishike.
Nilipatia Riaga soda.
kufuatilia sheria?
Nitakosana na wewe, usinishike.
Pia
Sheria gani?
Na
wewe wacha kuingilia kitu ya
Usinishike.
si vita
familia.
Sheria gani?
lakini
Hii ni kitu yetu.
Kitu ya familia unakuja kuwa mtu.
Hii ni kitu yetu.
no.
Kitu ya familia na mmekuja kuwa
So surely tutafanya aje?
Alafu unanichukua makosa kwa nini?
mtu.
Wewe hujatoka na basari.
We tutafanya aje sasa?
No.
Ha?
Na ni kwa nini ananichukua makosa yeye?
We hii miaka yako si umekuja hapa deal
Wewe hiyo kitu ulikuwa umeweka nini?
Mbona
done. Si umekuja hapa deal done na hii miaka yako bado unaua watoto wadogo.
Lakini mimi nimefanya vile mlisema.
Tutafanya aje sasa?
Mimi nilifanya kitu mlisema.
Dili yetu haijafika,
Umefanya nini?
Unasema aje?
Mimi
tunasema deal done.
Umefanya nini?
Dili haijafika.
nilipatia Riaga soda.
Eh.
Ha?
Mimi nilikuwa nadhani pia Riaga amekunywa.
Si Riaga ndio niliweka soda kwa mkono.
Madhe, umetufelisha walai.
Na kama unajua hiyo soda ilikuwa mzuri. Kama unajua soda ilikuwa mzuri.
Hapana, Riaga ndio niliweka soda kwa mkono yake.
Umetu disappoint pia wewe.
Mimi niliweka, si hata huyu kijana anajua.
Na
Kuwa na heshima pia wewe.
Madhe, nimekuambia
Hii kitu ni wewe labda umefanya.
Kuwa na heshima.
mimi hakuna kitu nimefanya.
Huyo
No, wacha kuniita mzee.
Riaga lazima kufe.
Wazee
Na
Riaga ndio
wako Kericho.
nilikwambia umpe nani?
Riaga ndio nimeleta kwa mkono yangu.
Kwani wewe unaona wewe ni kijana?
Wazee wako Kericho.
I gave you a good direction.
Unaona wewe ni kijana?
Mbona hujafuata hiyo?
We nyamaza hapa kwanza wewe.
Mimi Riaga ndio kila kitu yenye uliniambia
Unaona wewe ni kijana?
Usitupe hivyo.
ndio nimefanya.
Wazee wako Kericho, usituambie mambo ya wazee hapa.
We mama kwanza kaa kando, tutamalizana na wewe baadaye.
Hakuna wazee hapa.
Nitafuata njia zote hadi
Hapana.
Yaani wewe unaona wewe si mzee,
akufe.
Hapana.
unataka upambane na vijana.
Mbona
Yes.
Ngoja.
unaniita mzee?
Mimi nilimpea.
Wewe hebu nyamaza wewe mzee. Iko hivi. Riaga ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu.
Na unapewa soda umlete umuue na unachukua ukuje umuue.
Alileta upuzi, Riaga alileta upuzi na mimi sikuleta imuue.
Alikufanyia nini? Upuzi ya nini?
Ulibeba
Nani alisema nimeleta imuue?
ulileta
Hebu nikuulize
Mimi
ya
kwanza.
sikuleta hiyo kitu imuue.
ulileta we mzee. Shida yako ni nini na Riaga?
Mbona unaniita mzee? Wazee wako Kericho first of all.
We ni mzee, ona nini yako.
Na miaka yako 98 umebakisha miaka 2 ufikishe 100 ukufe bado unasema ni kijana.
Mbona unaniita mzee?
Wewe ni mzee.
Hakuna mzee hapa.
Nakuambia wazee wako Kericho.
Na Riaga hata akikufa, mtoto nimemfanyia kila kitu alafu ananitoroka. Akikufa, faida ni ya wapi?
So hiyo ndio kitu ilikuleta.
Ni hivyo.
Hiyo ndio kitu ilikuleta.
Na sio unakuja hapa ati niko na ugonjwa ya kunini.
Faida ni ya wapi?
Hiyo ndio kitu ilikuleta.
Huyo hata akufe tu, faida ni ya wapi?
Hiyo ndio kitu ilikuleta.
Na Lewis, huu nimemchukia sana.
Inaweza nileta wewe hujui vile nimeteseka.
Na nikuulize
Nimeteseka na huyo
Ananifukuza hapa.
Gravin, nikuulize, kwani siku hizi ni lazima kama umeteseka na mtoto lazima
mtoto. Huyo mtoto
Lazima akusaidie.
akusaidie? Ni lazima akusaidie.
Wewe mbona hukuteseka ujisaidie?
Nani atakuja kunisaidia?
Wewe mbona hukuteseka ujisaidie?
Nani atakuja kunisaidia?
Mbona hukuteseka ujisaidie?
Mimi pia niliteseka.
Madhe, sahii tungefaa tuongee story ya mochari.
Wacha huyo lazima akufe.
Ah, wewe uko na mchezo wewe.
Wacha lazima akufe huyo.
Wewe uko na mchezo kabisa.
Unasikia vile anaongea akiwa na confident.
Vincent.
Huyo lazima atakufa.
Yes.
Huyu kwa
Mimi nachoka na hawa watu.
Goja, hii
Bro, wewe unafaa kutoka hata hapa.
Nachoka na watu.
Sioni
this time
Vini wewe una madharau
kama haja yako iko hapa.
Mko na mchezo.
sana.
Ha?
hii this time
Na lazima mlipie kitu
Ha?
amelenga.
mnafanya, lazima mlipie. Yes.
Sioni hata haja yako hapa.
Twende tu.
Tuachane na hawa watu.
Alafu
Hakuna
Sioni haja yako
Vini
kitu wanaongea ya maana.
hapa.
Yaani amelenga hiyo
Twende tu.
Hebu tufuate
kifo.
Twende
story ya David.
Nitakasirika na wewe
tufuate David.
Tufuate story ya David tujue
mbaya.
Hakuna.
Twende twende twende.
nini mbaya.
Hakuna mahali mnaenda.
Vini.